Hivi tunazungumzia nini?
Tunazungumzia kuolewa ukiwa mjamzito. Asilimia ya Watanzania wengi hapa Tanzania tuna desturi hiyo ya kwamba mtu akiwa mjamzito basi ndoa, iwe kanisani, iwe wapi, misikitini,
Siku hizi wanawake wengi sana kama tulivyosikia wanaolewa wakiwa tayari wajawazito. Kwanza mama, hii ni kweli au ni vitambi tu afya wa Tanzania?
Ni wengi tu,
Imekuwa ni fashion au ukikompea zamani na sasa hivi hali ikoje?
wala sio fashion, kwa sababu mtu anaweza akakaa akaona kwamba ameshapata mimba nje ya ndoa. Ehe, na sio sheria upate mimba nje ya ndoa.
Of course.
Na maana ukishapata mimba nje ya ndoa, ukishazaa yule mtoto si halali kwa
kiserikali, kidini,
Eh?
kidini.
Kwa ukizaa nje ya ndoa kabla kuolewa haraka haraka yule sio halali.
Sio halali,
kwa upande wote, baba mama naye sio halali, pande
sio halali
Kwa dini gani? Ya
zote mbili.
pande zote mbili, ni zote dini na Kiislamu, Kikristo na Kiislamu.
Kikristo, ya Kiislamu au zote? Zote ni zote bibi nadhani. Eh. Kwa watu wanaona sasa tena wamefanya.
Na mimba ishapatikana, basi anaamua tu afunge ndoa haraka haraka, hii ionyeshe kwamba amepata ndoa, mimba ndani ya ndoa.
Huwa mara nyingi inatokea, na sasa inapotokea inabidi wafunge ndoa, ingawa wengi huwa wazazi wao wanakuwa wakali sana wanapomwachia mtoto wa watu ujauzito alafu hamjafunga ndoa. Kwa hiyo ili kuepusha laana za wazee inabidi uandikishe ndoa.
Kwa basically tunasema kwamba ndoa, mimba ndio inasababisha ndoa. Si ndio hicho tunasema kwamba wanaolewa wakiwa na mimba kwa sababu labda haikuwa mpango wao kuolewa wakati huo au kuoa kwa wakati huo.
Kuoana.
Kwa hiyo tunakimbilia kwa sababu na mimba, si ndio brother?
Sometimes wengine wamepata mimba kinyume na ndoa, labda wazazi wao wanahofia watawazalilisha au labda kuna sehemu nyingine labda itakuwa kama wameenda kinyume na mila zao za kwao, kwamba wameenda kinyume na mapenzi hata ya Mungu vile vile, kwa sababu Mungu anasema hivi, mwanamke mmoja mwanaume mmoja, na yeye ndo ambaye anaunganisha ndoa. Kwa hiyo ukienda kinyume, ukichukua mwanamke kwa njia ya vichochoroni tu ni kashfa.
Kwa hiyo tunaficha kashfa, ingawa Mungu anajua whether unaficha or not, ili binadamu aone tuko safi.
Inamaanisha ni hivyo.
Tushushe watu alafu tuendelee. Watu wameshuka na mada inaendelea. Mama, kupata mimba kabla ya kuolewa ni halali au ndio fashions kwamba nyie ndio kizazi cha sasa, wewe ingawa ni mwanafunzi?
Mimi kwa upande wangu naona sio halali, kwa sababu raha ya mtoto hapatikani ndani ya ndoa, lakini sio kwamba eti ndio watu mshatembea. Kwa hiyo hata kama ukija kuolewa na mimba, ina maana inajulikana tu, yule kaolewa kwa sababu ya ule mtoto, yani mtu hataki kupoteza damu yake.
Mimi kwa upeo wangu, ndoa hizi zinakuwa hazidumu kutokana na walishaonesha dalili ya kutokuwa waaminifu.
Zinadumu, ila labda ukute kama wale wenyewe walikuwa hawajaliziana.
Na watu wanaoa hivyo kwa sababu mtu akiwa na mimba anaona yule mtoto akija kuzaliwa baadaye atapata shida katika mambo ya mahitaji yake muhimu, kwa sababu akisema mwache yule mwanamke, yule mwanamke anaweza kaolewa na mume mwingine, na yule kaka anaweza pia akaoa mwanamke mwingine. Kwa hiyo yule mtoto atakuwa yani hana sehemu maalum pa kuishi, atakuwa anahangaika. Na mwingine mwanamume anaogopa sifa mbaya kusema yule kamwacha na nini, pia mwingine atampata na nini ambaye yule alimzalisha. Kwa hiyo kitu kama hicho kinakuwa sio kizuri.
Tukiwa tunaendelea na mada, hebu tuone sasa bwana James Gayo ana nini leo kwenye katuni.
Tuone
Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95. Dollar dollar hinda dollar dollar 95.
mtu akifunga ndoa akiwa mjamzito, akijifungua yule mtoto anakuwa halali eh?
Si halali. Akifunga ndoa anakuwa halali,
Eh.
Akijifungua
Kabla, yani anafunga ndoa akiwa mjamzito, sasa sio halali.
si halali
mbele ya nani? Mbele ya binadamu anakuwa halali. Lakini jamani, hatujui hesabu.
mbele ya Mungu.
Wameoana mwezi wa 7.
Mwezi wa 9 mtoto anazaliwa. Huyo mtoto jamani ni wa miezi 2. Yaani jamii inakuwa wapi? Ndio maana nasema tufike kwenye koo, tunafumbia macho, tunaijua tumezoea, au tunakubali kudanganywa. Ile zuga tunaikubali ili Mungu afichi, tunajua.
Au tunamficha Mwenyezi Mungu? Sisi fikra zetu labda ndio tunazungumzia.
Kwa sababu tunamfanyia Mwenyezi Mungu, tunamfanyia binadamu kwanza.
Tunamfanyia Mungu kwanza.
Nilishakusikia kuna mtu anamwambia mke wake mpaka leo hana mtoto, yani huyo mwanamke. Lakini akawa na, unajua Wakristo ukioa ndio huyo huyo inakuwaga, sio? Sasa nasikia anamwambia wewe bora, yani kwa sasa hivi sikuoni hata faida yake. Bora hata ningejua kabla ya hapo ningejaribu kwanza ili nione kwamba tayari ndio mambo. Sasa mpaka sasa hivi sina hata mtoto mimi.
Kafunga naye ndoa wewe?
Kashafunga naye ndoa tayari, sasa na mtoto hana. Miaka inazidi ku yoyoma hivi. Sasa naambia ni bora ningetesti kwanza, ningejua kwamba ipo au hamna. Sasa haya niambie, na kweli kuna na hawa wakina mama ndo wanachangia, unajua. Akija pale hata ile wajomba hamna wajukuu pale, anaona nini sasa?
Nyumba pweke, mpate vitoto toto kidogo.
Nyumba hii.
Kina mama aina gani kwanza?
Mama zetu hawa mama zetu sisi.
Wapi?
Wazee, unyie bibi nyie.
Aha, waliotuzaa. Aha.
Sababu ukija ukikuta mimi sina mtoto unaanza nini?
Useme.
Mwaka wangapi huu? Hebu angalia. Mimi nishazoea kugusa watoto wa wenzangu tu. Wewe hata sijakuona hata mtoto. Hebu niambie.
Kwa binti ana skuti.
Ndio unakuta ile mtu unaona sasa mtu mwingine ukipata mfano unaona ngoja kwanza ni test kama ipo ndio najua hapa sawa. Lakini nikitest hamna kitu, mapema mtu una unajua ngoja kidogo tunaenda oh hivi na hivi ndio mambo yanakuwa.
Nazugu anakimbia.
Mimi nimeoa juzi, lakini mimi nimefuata sheria za dini yangu ya Kiislamu.
Aha.
Sema mwanamke usimuingilie mpaka siku ya ndoa. Sasa hayo mengine atajua Mwenyezi Mungu, kwa sababu ndio atakavyonipangia mimi.
Ndoa ni sheria, kuzaa ni majaliwa.
Ni majaliwa. Umeona bwana, hicho watu wamesema na Mwenyezi Mungu hivyo ndo anavyojua.